Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji, tukiendelea na kuwa pamoja na shekhe wetu Shekhe Othman tu kwa sasa hivi tu, Shekhe Othman, unataka utuwekee sawa katika masala ya ndoa. Naamini ndoa ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, sio Muislamu tu, maisha ya mwanadamu.
Naam.
Lakini ndoa sasa hivi zimekuwa ni changamoto kubwa, yaani kuna watu hawakai katika ndoa, kuna watu sasa, changamoto ni katika kuchagua ama changamoto ni nini? Hebu tujaribu kutolekoa kwa ufupi hapo, tuambie.
Wazungu husema old is gold, cha kale ndo cha dhahabu. Hivi sasa ndoa za kileo shekhe, ni ndoa za mwendo kasi. Ndoa za leo uchanga mwingi, watu wameingia kwenye mahusiano lakini hawajakomaa kihisia, na ndoa zina miko shekhe. Ile miko isipofuatwa lazima tabu itakuwepo. Ni kweli nasaha nyingi sana shekhe za ndoa zinatolewa, lakini hawa watu wanaotoa hizi nasaha si kwamba wamesomea. Mtu akishaona tu ameshatendwa na mpenzi wake ashapata mada, na watu wanaona imehiti, na kuna mafundisho mengine yanapotosha, lakini huwezi kuyaelewa kwa macho ya kawaida. Mfano, ukisema ndoa, kwanza watu wajue ndoa ni nini. Ndoa maneno matano tu ya Kiarabu, N, D, O na A. Ukiyatafsiri tafsiri ya kawaida, N ndo hiyo ndoa. Sasa ile ndoa shekhe, ina sunna, ina faradhi, ina nguzo, ina taratibu, ina wajibu, yani ina instruction, ina irshadati, hidayati, mwongozo. Ukienda dukani ukinunua kitu kama simu kama hii, utaona nje ya mfuko kuna instruction, yani kuna catalog, kuna mwongozo. Ina maana hata gari utaona ina instruction yake, ina kitabu. Hata hii kamera ukiifungua unakuta ina mwongozo. Ule mwongozo usipoutumia unaweza ukaharibu hicho chombo kabisa kabisa kabisa. Kuna drone ile drone karibia milioni 3 ya kupiga picha, lazima usome kwanza ile katalogi. Usipojua utainyanyua afu itajipatua chini kwa sababu kusoma ule mwongozo. Kwa instruction ni kitu kimoja muhimu sana. Sasa kuhusiana na ndoa, isipofuatwa ile instruction yake, herufi ya pili baada ya N inayokuja ni D, maanake inaingia dosari, inaingia kasoro, inaingia mapungufu.
Lazima
Na ikiingia mapungufu, herufi inayokuja mbele baada ya D ni O, inakwambia oa mwingine, huyu utamwacha. Na yule naye anaambiwa olewa na mwingine, huyu sie. Ndio pale unapoanza watu walipendana vizuri mwanzo, lakini wanaanza kuleteana shida ya talaka kabisa kabisa. Sasa watu wengi wanaotupa nasaha za ndoa, saa nyingine zile nasaha saa nyingine hawa maansari tunawalaumu tu kwa ukakasi wa maneno, lakini maneno yetu sisi nasema fahariyu fi muslim fi hayatihi kulla, kitabu wa sunna. Muislamu itakiwa analolisema Qur'ani imeshampa ishampa indication, sema hivi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa taa, fanya hivi.
mwongozo,
Hivyo ni vitu muhimu sana.
Tuseme kama hapo ulivyosema Othman, hapo umeongea vizuri mno.
Naam.
Hapo ulivyosema kwamba kitu chochote kabla hujaanza kukinani kina maelekezo yake.
Kina maelekezo yake.
Tuseme usipoifanyia kazi lazima utaharibu.
Kabisa kabisa.
Changamoto kubwa watu tunaingia katika ndoa hatujui ndoa ni nini. Sasa ile jukumu tuseme kabla mtu hajaingia kwenye ndoa lazima ajifunze ndoa.
Wenzetu wa Kristo wanatushinda katika hili. Wakienda kuchumbiana wanaingizwa kwenye mafundisho ya semi na muda mrefu, alafu mpaka wanapewa kitabu. Yani kile kitabu, najua ndoa zao zinachukua muda mrefu, afu wao huamini hutenganishwa na kifo. Japo kwa sisi wao walokole hawaamini kuhusiana na talaka. Kwetu talaka ipo na maisha tunasema bila ya talaka haiwezekani, lakini tumezichukulia mchezo, tena mchezo mkubwa. Ndio maana wanawake Wanasema vibinti vya 2000 kudai talaka one time, niache.
Imekuwa kama mchezo ile.
Umeshafahamu vizuri? Na mtu mwingine pia huona kama kuacha ni kitu rahisi. Umeshafahamu vizuri? Sasa mafundisho ya ndoa yamekosekana, lakini pia kuna kitu hatufahamiani, Sheikh. Acha kufahamiana, manake mke hamjui mume. Unajua mimi ni mwanaume, mwingine mke wangu ni mwanamke, ni binadamu, lakini Sheikh hatufanani hata kidogo, japo sote ni binadamu.
Unaposema hatufanani, mtu mwingine anaweza asielewe.
Hatufanani kabisa kabisa, kuanzia mtizamo, kuanzia akili, kuanzia kila kitu. Sasa kama hatufahamiani, kuna kitu matakwa, kuna kitu matakwa. Acha wao, we mwenyewe ujifahamu bado. Itakiwa kwanza we mwenyewe ujue afya ya mwanaume inataka nini. Unajua mwanaume, Mwenyezi Mungu ashasema msijipeleke katika maangamivu kwa mikono yenu wenyewe. Unajua kuna mtu anajichoma bila kujijua. Mfano nitakupa kitu kimoja. Nasaha ambazo ziko nje ya Qur'an. Kuna ile hadithi inasema farfar bidhati dini tarbati hadaka. Unajua kuna baadhi ya hadithi zinakataza kitu, lakini kitu hicho hicho aya zinaamrisha. Mathalan, idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fasau, hapa pigia mstari, Ijumaa fanyeni haraka. Ile saa mkukimbia, hata kule Maka kuna saa kwenda haraka. Lakini aya ya hadithi inasema sala huendewa bisakinati wal waqar, kwa upole na utulivu. Sasa huoni hapa kuna complicated. Hii inasema haraka, hii inasema hivi. Sasa lazima pale uje kwa shurafu alhadithi na wanazuoni wanakusudia nini? Havipingani hivi vitu hata siku hii. Lakini kama hapa sa'i wanasema ni ile ile haraka, lakini imependelewa haraka katika nyoyo zenu, sio katika jawarihi zenu, ili msipingane na ile hadithi. Sasa kuna watu anachukulia yule anayechukua tu hapa kwa upole, alafu hana haraka katika moyo, ameipinga haya. Na yule atakaenda sa'i tu huku atakuwa ameipinga hadithi, na haitakiwi, itakiwa abalance. Kwa hiyo hapa ni uchache wa ufahamu. Sasa mfano farfar bidhati dini, zingatia sehemu yenye dini. Hii hadithi ni sahihi. Ndio maana khutaba wengi wanasema, Sheikh, siangalie uzuri, siangalie umbile, weka dini mbele. Kweli hadithi imesema na hadithi haijakosea, lakini hicho unachowaambia watu unawapotosha, kwa sababu kijana wa kiume akilishika ili amekwama, kwa sababu huku kuna nafsi nzito ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum, oweni kwa tafsiri ya kileo, choice yako.
Ndio fakti sana. Mataba.
Ina maana sasa kama wewe choice yako unapenda wanawake weupe, usirogwe ukatafuta weusi, kwa sababu mwanamke ndo sebule namba moja. Ukiingia jikoni unamkuta, ukiingia chumbani unamkuta, sometime ukiingia bafuni unamkuta, ukilala ndani ya shuka unamkuta. Sasa wallahi kama hujamuelewa ile qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, kwako haipatikani.
Mpaka mama unaswali tahajjud.
Wewe unamtaka mwanamke mrefu mweupe mnene, umeoa mweusi mwembamba kakonda. Ukitoka tu barabarani ukimwona mwanamke mweupe unaanza kuvunja amri ya Allah, unageuza, huja kinai. So lengo la kuoa, hadithi nasema lilghadhul basar, kwa ajili ya kuhifadhi macho na kulinda utupu.
Nasababisha unaweza ukazini.
Ndio unamkuta bosi ana kampuni lakini anatembea na wale wafanyakazi. Si kwamba kila mwanaume ana tamaa, hajapata alichokitaka.
Majibu mazuri sana.
Ameshafahamu Sheikh? Kwa hiyo kupitia jambo hili, hizo nasaha, inaonekana mtu ana uchungu wa dini. Ameshafahamu vizuri, lakini amepingana na Qur'ani. Kuna bwana mmoja nilimshangaa tena, yeye ni minhaji salafia, si kwamba masalafu wako hivyo ili wasiniletee ukakasi, so ni rafiki yangu. Ukweli uliokuwepo kajuta. Shekhe yupo Kahama, anamuoa mwanamke yuko Tanga, hajamuona. Na yule mwanamke naye kaiva imani, anaambia sasa nikuone, ambia la shekhe, unataka kuoa, unataka kuridhisha matamanio ya nafsi yako. Na yule bwana haya zimemjaa, akamwambia basi inshallah mimi siwezi kutoa nikabu mpaka uje ufunge ndoa na mimi.
Yule mwanamke akatoka akamsafirisha Tanga, akaja Dar, akaenda mpaka Kahama, umbali mrefu. Lazima ndoa mfunge. Ndoa ikafungwa shekhe. Kuingia ndani kamkuta yule mwanamke ana titi moja. Ha, kashtuka. Ndio kishaoa. Sasa ananiambia shekhe, roho yangu nzito, najisikia unyonge. Nikamwambia umetaka, na hicho mlichokifanya nyote, hiyo si dini.
Nimekosea.
Mpo nje ya dini, mlijiona wacha Mungu. Unajua tatizo ni nini? Shekhe mwenyewe hajajifahamu hisia yake ikoje.
Hajui anatafuta mwanamke gani.
Hasa mwanaume ana vitu hivi, ana matamanio na ana upendo. Saa nyingine yale matamanio yake ana kitu kinaitwa testosterone, kikimuamsha hisia huwa akili yake huwa yankusu aqluhu, ile akili ikipungua anashindwa kuona huyu ana uzuri kiasi gani. Matamanio tu ndo yamemshika kwamba huyu mdada kimuingiza ndani, kimtoa nguo ya kwanza, ya pili, hiyo ya mwisho. Sasa yale matamanio akienda kuyamaliza, akili inarudi, anasema kumbe huyu bwana hata si mzuri. Ndo unamkuta mtu aanzi kumpenda tena mke wake, kumbe hayuko sawa, kumbe hivi. Matamanio yanampeleka mtu mpaka kizee ataka kuoa. Sasa bila ikhtisar, wanasema mahusiano kwa watu wote, mke na mume, ni mafiga haya
matatu.
Kwanza umpate mwenza sahihi, alafu mahusiano lazima yawe sahihi, alafu time nayo lazima iwe sahihi. Hivi vitu vitatu hivi.
Tuseme katika mwenza sahihi ndio uangalie vitu ambavyo unavyohitaji wewe kama mwanaume, unapenda
mengi sana. Sasa katika mwenza sahihi kwa mwanaume ana alama zake za kumpata mwenza sahihi, na mwanamke pia ana alama zake za kumpata mwenza sahihi. Aha. Mfano kwa mwanaume ili ampate mwenza sahihi, kwanza ahakikishe anayemuoa awe anamjua, sio kumfahamu. Manake mtu kumfahamu, tumeonana kwenye mitandao, tumeonana skuli, amjue, ajue ule undani wake, ajue familia yake. Na alama ya kumjua mtu, japo linaingia kwa wote, ujue mahusiano yake kabla yako. Hujai kuziniwa, hujai kuzini, huna mtoto nje ya ndoa, wajuane. Ili ni tatizo kubwa sana,
Sababu ukiingia kabla hujajuana hapo inaweza
shida kubwa sana, shida kubwa. Kwa mfano kama leo wajane wengi huwa hawaachiki moja kwa moja. Uko naye ndani lakini bado unampa kila kitu, anahusiana na mwenzie, haukumjua. Yani mahusiano haturuhusu uzinifu, lakini lazima yawe na distance. Hakuna ndoa ya siku moja mmeonana tunaoana, hili ni tatizo. Haya ni maisha. Mapenzi shekhe ni maisha, na ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako kwa ujumla kabisa. Ni hatari kubwa sana.
Moja mazuri. Sasa Sheikh Othman, kuna hata ile clip yako moja hivi naonaga ina trend sana ile kusema kwamba inabidi wewe mwanamke au mwanamke aolewe na mwanaume ambaye anayempenda, kwa sababu sio kasema kwamba mimi nikimuoa nitampenda mbele huko mbele kwa mbele, anasema ndio hutompenda kabisa.
Na kweli kabisa.
Inabidi mtu aangalie kile kitu ambacho anachokipenda.
Ndio. Ahamu shai, hivyo vitu vya lazima kuliko lingine lolote shaka. Hizi mambo za dini na nini ni ziada pia. Lakini shakhsia lazima kwanza mtu umridhie tena kwa 100%, hasa mwanaume, kwa sababu mwanamke anaweza kuishi na mtu ambaye hajampenda.
Nani?
Mwanamke Anaweza.
anaweza kuishi?
Ndio maana wanaolewa na wazee, wanaolewa na walemavu, lakini mwanaume hawezi kabisa.
Hawezi kuwa pretend.
Hawezi kabisa. Hawezi. Lazima kabisa aishi na mtu ambaye amemridhia.
Sheikh Othman, wasia wako wa mwisho kwa wanaotutazama na watu kwenye ndoa unawaambia nini? Na wale hawajaoa.
Ninachowahusia, mashekhe bado hawajafa. Wafuate nasaha za walimu za mashekhe. Na hasa wale mashekhe ambao wanafaa kuigwa kwa vitendo kuhusiana na nasaha za ndoa. Lakini utaenda kwa shekhe ambaye ameacha mara 10, unaenda kupata nini? Sana sana atakupa wasia wake, sivumilie matatizo, umeshindwa acha. Kwa hiyo muangalie mtu fi'liyan, muamala huu anauweza, ili liangalie. Lakini pia tukae na watu wazima.
Lakini pia tufanye tafiti, tutafute ushauri, alafu ile akili ya kibinadamu pale ilipokoma ndio kufanya istikhara, kumtaka Allah msaada. Lakini umakini ni jambo muhimu sana. Wanawake nasema mzuri bado hajazaliwa, tuwe na makini kuliko maelezo. Hili litasaidia sana. Kama mimi nakumbuka wakati naanza kuposa Dar es Salaam, nimeposa wanawake 41.
41.
41. Kila ninayemchunguza anafika 60%, afiki hata 70, naacha. Mpaka nikalaumiwa, mpaka baadhi ya mashehe wakaniambia, labda wewe utakauoe jini sasa. Unachagua sana. Unachagua sana, hii sasa ni shida itakuletea. Nikamwambia hapana, mimi siangalii kupata sasa hivi. Na baadaye wakasema bwana utatafuta mwenyewe. Bwana, nikasafiri peke yangu mpaka mikoani huko. Nikaenda kuoa mwanamke ambaye Hivi sasa niko naye kama miaka 17 na utafikiri tumeoana jana.
unamhitaji wewe. Oh, mashallah.
Nafsi imekuwa ina utulivu, nimepata kile nilichokitafuta. Saa nyingine inatokea bahati mbaya watu akaingia pabaya, lakini ukitulia na hasa ili jambo la kuoa, hii ni kazi, uache kazi ufanye kazi, si kitu chepesi chepesi tu. Na kwa sababu siku hizi ndoa zina matatizo, pia nashauri watu waoleane mbali mbali tu. Sio sio unajuana na ustadhi fulani, bwana niozeshe dadako, mtagombana. Oa mbali mbali tu. Oa mbali mbali tu.
Kuunganishiana, unamuunganishia, unasema
Mtihani mkubwa sana.
Mashallah.
Nasaha za ndoa shekhe ni nyingi sana, lakini ni kusema tu jambo hili tujitahidi kuwa makini nalo. Halina ujanja sana, mkono wa Mwenyezi Mungu utawale. Lakini kwa jamii pia tunaoenda nayo hivi sasa, wanawake wazuri si kwamba hawapo, lakini hupatikana kwa shida sana. Utandawazi ushaharibu watoto kwa kiasi kikubwa. Hii ni jilun basari, kila kitu ni cha kuonaona. Mimi kuna mke nilikuwa namtafuta, sasa hivi sijui kama naweza kumpata. Nilikuwa nasemaga mimi nitaka nimpate mke haijui Facebook wala Insta wala WhatsApp. Na mimi bado sijamaliza wake wanne, nataka lakini sijui kama nitampata. Na kama nitampata nitamtafuta mpaka nimuone alipo.
Huyo hayupo.
Basi nitakuwa riziki yangu imeishia hapo.
Labda Wahadzabe.
Wale hasa Wahadzabe wale wanakula nyani wanifai.
Mpaka nyoka.
Habari kubwa.
Mashallah.
Shukrani sana.
Ndugu mtazamaji, tunamaliza kipindi chetu na Sheikh Othman. Inshallah endelea kutufuatilia na kuwa karibu na sisi ili uweze kupata vitu kama hivi adimu, ili uweze kustafidi na kubadilisha maisha yetu kwa ujumla. Mpaka hapa tukome, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.